Idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona baada ya watu 688 kuthibitishwa kuambukizwa. Hii ni baada ya sampuli ya watu 4522 kupimwa saa 24 zilizopita na kupelekea idadi ya maambukizi kupata hadi watu 12,750. Wagonjwa watatu wamefariki na kupelekea idadi ya vifo kufikia watu 225, huku idadi ya wanaopona na kuruhusiwa kurejea nyumbani ikiongezeka hadi watu 4440. Hii ni baada ya wagonjwa 457 kupoa. Waziri Mutahi Kagwe akipeana takwimu za leo amewatahadharisha wanaosafiri kutoka Nairobi kuelekea mashinani kuwa makini zaidi.
Today we have hit one of the highest numbers that we expect to see in the country. Some 688 people have tested positive today in the last 24 hours from a sample size of 4,522. That's a large number, my friends. That's a big number. What it tells you is that the virus has really spread into the community, because most of these people are still in Nairobi, but additionally, we are also seeing new counties getting it. We now have 12,750 positive cases with a cumulative total of 238,163.
Wahudumu wa afya KMPDU.